Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Anasema Bwana Mtume, innal malaikata, hakika ya malaika wa Mungu, qalat, walisema, ya rabbana, ewe Mola wetu, a'taita bani adama dunia, umewapa wana Adamu ulimwengu, ya akuluna fiha, wanakula katika dunia, wayashrabuna, wanakunywa katika dunia, wayalbasuna, wanavaa katika dunia, wanahanu nusabbihu bihamdik, na sisi malaika tunatakasa kwa kukuhimidi ya Allah. Wala naakulu, sisi hatuli, wala nashrabu, sisi hatunywi, wala nalhu, sisi hatufanyi mambo ya kipumbavu tukafanya mambo ya lahawa. Wanasema hivyo malaika mbele za Mola wao wakimuona mwanadamu namna alivyoneemeka, wakasema fakama ja'alta lahum dunia, ya Rabbi, kama ulivyowajaalia wanadamu ulimwengu wakawa wanakula, wanakunywa, wanavaa, faj'al lana al-akhira, tunakuomba akhira iwe kwa ajili yetu, iwe special yetu, iwe sisi yetu malaika. Qal, Allah kawajibu malaika wake. Na tukizungumza malaika maana yake Jibrilu yumo, Mikailu yumo, Israfilu yumo, Izrailu yumo, Ridwanun Malikun hamalatul arshi, wote wamo hao. Mungu akawajibu, la aj'alu saliha dhurriyati, sitawajaalia na kuwafanya wale waliowema katika kizazi, man khalaqtu biyadia, ya yule niliyomuumba kwa mikono yangu au kwa uwezo wangu, kama qultu lahu kun fakana, siwezi kuwaweka daraja yao iwe moja, yule niliyomuumba kwa uwezo wangu na mikono yangu, anasema Allah subhana, nikamuweka daraja moja au nikamfadhilisha yeye, nikamfadhilisha mwingine asiyokuwa huyo niliyomuumba kwa mikono yangu, ambaye kuna kiumbe Allah amemuumba kwa kauli ya kun fakana, ambaye ni malaika. Kwa hivyo malaika wameambiwa daraja yetu sisi hata peponi tutakapotekeleza twaa za Mwenyezi Mungu, bado sisi daraja zetu zitakuwa bora kuliko hata daraja za malaika. Tumefahamiana eh? Tayib. Wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hayo anayasema Allah. Baada ya maneno hayo anasema yauma nad'u kulla unasin biimamihim. Anasema mtukufu subhanahu wa ta'ala, yauma, kwa maana udhkur yauma, katika maisha yako yote, harakati zako zote, mipango yako yote, ikumbuke sana siku Iko siku ndugu yangu, iko siku muumini mwenzangu, anasema Allah, ikumbuke siku hiyo. Nad'u kulla unasin, siku hiyo tutamwita kila mwanadamu biimamihim, kuja kuchukua faili lake. Kila mwanadamu ataitwa kuchukua matokeo yake. Kama alikuwa anafanya vizuri, atayaona matokeo yake katika faili lake. Kama alikuwa siku ya mtihani kaandika jina, siku ya matangazo ya matokeo atasikia kimya, jina lake halitotajwa, itajulikana siku hiyo. Hata kama siku za kawaida alikuwa anawaongopea wazazi wake, leo mtihani mgumu kweli kweli, kumbe kaandika tu jina lake Shaarani Musa. Anakuwa wa mwanzo, mimi mtihani haunisumbui na ufahamu vizuri, kumbe anaandika jina. Sasa kama kweli alikuwa anaufahamu vizuri, yatakuja matokeo siku ya kutangazwa matokeo. Na sisi kama tunaswali kilillahi taala, kama tunasoma kilillahi taala, kama tunatoa sadaka kilillahi taala, kama tunakwenda hija kilillahi taala, kama tunatekeleza taa kilillahi taala, tutakwenda kuyakuta matukio yetu siku ya Kiyama. Tutawambia watu baada ya kuridhika na matukio yale, tutasemaje? Amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumuqra'u kitabia, angalieni nimepata tupu. Haumuqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, niliswali kwa ajili ya Allah, nilifunga kwa ajili ya Allah, nilikwenda darasani kwa ajili ya Allah, kwa sababu nilijua iko siku nitakutana na matokeo ya amali zangu nilizokuwa nikizifanya. Dhanantu, nilikuwa na yakini, anni, kwamba mimi mulaqin hisabia, nitakutana na hisabu yangu. Allah anasema fahuwa fi ishati radhiya, huyo siku ya Kiyama mwenye matokeo mazuri kama hayo, hata ingelikuwa mkopo serikali inamsomesha bure. Mshafahamu eh? Mtu akiwa na matupu, kwa nini asisomeshwe? Tayib, yauma nad'u imenasibishwa kwa maana wadhkur yauma, yauma nad'u wadhkur yauma, anaambiwa Bwana Mtume, unaambiwa wewe, ninaambiwa mimi, katika harakati zako zote, maisha yako yote, usisahau siku hii. Nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutawaita watu waje kuchukua madaftari yao. Harakati zako zote unazozifanya usisahau siku hiyo. Ndiyo ile aya ya mwisho kuteremka katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anawaambia wanadamu, wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, katika maisha yako yote iogope siku utakayorejeshwa kwa Allah. Hiyo ndiyo siku, sio maskhara. Siku hiyo sio siku nyepesi, na uzito wake unaanza wakati wa kuvuliwa roho. Ndiyo siku nzito kuliko siku zote. Umefahamu? Hiyo sio siku ya maskhara baba. Wattaku yauman, tena Mungu kaifanya kuwa ndiyo aya ya mwisho kuteremshwa hiyo. Wanawazuoni walio wengi wamekubaliana ndiyo aya ya mwisho kuteremshwa hiyo. Wattaku yauman, katika maisha yenu yote iogopeni siku turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa katika siku hiyo kwa Allah. Ndiyo hapa Allah anasema yauma nad'u kulla unasin, kwa maana kila mmoja wetu Allah anamtaka aikumbuke siku ambayo Allah atawaita watu biimamihim, kwenda kupokea matokeo yao. Ay udhkur yaumal hashri, ikumbuke siku ya kukusanywa viumbe. Hina Nadi kulla insanin bikitabi amalihi, siku ambayo tutamwita kila mwanadamu aje kukabidhiwa faili la amali alizofanya katika dunia. Liyusallama lahu, ili daftari hilo asalimishiwe amali zake zilizomo, wayanala jazaahu, na apate malipo yake. Walimamu, imamu nini? Alkitabu alladhi sujila fihi, pamerekodiwa ndani ya daftari hilo amalul insani, matendo yote aliyoyafanya mwanadamu. Imekuja katika suratu Yasin, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila unachokifanya, kila unachokisema kinarekodiwa katika faili, tena kiko wazi, kiko wazi. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala katika Suratul Jathia. Maula al-Mawali subhana anasema watara kulla ummatin jathia, siku hiyo utaona umma wote umepinda magoti, kila mtu ana hofu, itakuwaje ya Allah, itakuwaje ya Allah. Watara kulla ummatin, utauona kila umma jathia, umepiga magoti. Kullu ummatin, kila umma, kwa maana kila mtu, tudaa ila kitabiha, ataitwa akachukue matokeo yake. Alafu Mungu awatangazie, alyauma tujizauna, leo ndio mtalipwa, ma kuntum taamalun, yale yote mliokuwa mkiyafanya katika dunia. Hadha kitabuna, hiki tunachokukabidhi ndiyo kitabu chetu, ndiyo faili letu, humu ndimo yalimo rekodiwa yako yote. Kitabu chetu yantiku bilhaqi, kinatamka kwa uadilifu. Ulilolifanya utalikuta, usilolifanya hulikuti, hata likiwa dogo kwa kiasi gani. Yantiku bilhaqi inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Kama hufahamu, elewa kila unalolifanya. Unalifanya mukiwa chochoroni, mnalifanya mukijifungia ofisini, mukiwa na mipango yenu mkakati chumbani. Elewa Mwenyezi Mungu, mkitoka hapo, yote mlioyaamua hapo Mungu ameshayarikodi na kuyaandika. Siku ya Kiyama Mungu atakupa matokeo yako. Na ndiyo katika suratu Yasin, tangazo la kwanza baada ya viumbe kukusanyika katika hadhara hiyo, Mwenyezi Mungu atasema falyauma la tudhilamu nafsun shay'a, leo hakuna mtu atakayedhulumiwa, wala tujizauna, na wala hamtalipwa leo, illa ma kuntum ta'malun, isipokuwa mtalipwa yale muliokuwa mkiishi nayo katika dunia. Hujaondoka katika dunia, sijaondoka katika dunia. Angalia kwanza nini ulichotanguliza. Unayo nafasi ya kubadilisha yale madudu uliyoyatanguliza. Unayo nafasi maadamu ungali hai, unaweza ukaleta istighfar, unaweza ukaleta tauba. Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu. Unaweza ukabadilisha matokeo maadamu ungali hai, sio kubadilisha matokeo yale ya kiujanja wa dunia kutengeneza mpunga. Tunasema kubadilisha matokeo kwa kuleta tauba kwa Allah. Umefahamu eh? Hicho ndiyo tunachokisema. Unayo nafasi ya kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na Mtume anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti Wal ahmaqu man yutbi'u nafsahu hawaha, alafu watamanna min Allahi al-amaniya. Hilo jitu pumbavu ndio ile mijitu kalale pema peponi. Ukimwangalia huyo anayeambiwa kalale pema peponi, machafu yote ya duniani kabeba kaondoka nayo, alafu kalale pema peponi kamanda. Pepo ya mjomba wako. Huyo mjomba wako ukiwa mtukutu hakupi binamu yako, ndo Mungu atakupa pepo. Naazimu. Umefahamu eh? Lazima ushikamane na twaa ya Mola wako, uyaepuke makatazo ya Mola wako, na katika hilo usiwe na maskhara, usiwe na maskhara katika hilo. Ndio njia salama peke yake. Tai. Mola mtukufu anasema yauma nad'u kulla unasin, maana yake wadhkur yauman, al-amru yaktadhi alwujuba, kuikumbuka siku hiyo ni wajibu na maandalizi yake kuyaandaa ni wajibu. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu, mtu atakayepewa kitabu cha amali zake, biyaminihi, akakipokelea kwa mkono wake wa kulia, faulaika yaqrauna kitabahum, hao watasoma kwa furaha kitabu cha amali zao. Ndio wale watakaosema haumukrau kitabia. Angalia kichwa hicho, anajisifu mwenyewe, anawaambia watu, angalia matokeo yangu mazuri. Haumukrau kitabia. Ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto atasema ya laitani lam uta kitabia, natamani hata cha nini, muna maefu matupu, division 0. Natamani lam uta kitabia walam adri ma hisabia ya laitaha kanatil qadhiya, natamani ule umauti ingekuwa ndio basi nsifufuliwe tena. Ya laitani kanatil qadhiya, ya laitaha kanatil qadhiya. Ma aghna anni maliya, mali niliyokuwa nayo haikusaidia, haiwezi kuleta manufaa yoyote hapa. Halaka anni. Subhanallah, kama watu walikuwa wakijifaharia vyeo vyao, wakiamrisha dhulma zitawale, wakiamrisha watu wauawe, wakiamrisha watu wafanyiwe yasiyofaa kwa sababu ya vyeo vyao, siku ya Kiyama watavijutia hivyo vyeo vyao. Halaka anni sultania. Baada ya zogo hilo, kinachofata nini? Allah anawaambia mazabania, mchukueni, faghulluhu, mfungeni, thumma aljahima salluhu, kisha katika moto wa jahannamu mtupeni, thumma fi silsilatin sab'una dhira'an fasluhu, kuna mnyororo wa moto wa jahannam wenye dhiraa 70 za huko Kiyama, atatiwa mdomoni mnyororo huo uwe unatokea katika duburi, awe anatembezwa hapo katika mnyororo wa jahannam. Kama kwamba tunamuuliza, ya Rabbi, mboni adhabu kali kiasi hicho, amefanya nini huyo? Allah anasema innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Tatizo lake katika dunia hakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu, na kumwamini Mungu maana yake kuishi na yale aliyoyataka Mungu na kuyaepuka yale aliyokataza Mungu. Huko ndio kumwamini Mungu. Sio unamwamini Mungu usiku unavunja nyumba za wenzio unawapiga mapanga. We utakwenda motoni tu. Aliyoamrisha, aliyosimamia, wote mtakwenda motoni tu. Huna njia ya kuepuka moto wa jahannam. Tunafahamiana? Dunia jamani, isitupeleke motoni. Dunia isitupeleke motoni. Si lolote si chochote dunia. Wenye kuitambua dunia wameipa talaka dunia, tena talaka tatu, kama ilivyokuwa mwanamke hajereki baada ya talaka tatu. Basi wenye akili waliiangalia dunia Na dunia sio kitu cha maana, wakaipa talaka tatu. Jamani, tusiuane kwa dunia. Jamani, tusihasimiane kwa dunia, tusikataane udugu wetu kwa sababu ya dunia. Ikawa unamkataa mtu unayeishi jirani yako ukasema mimi sikutambui kwa sababu ya dunia, wallahi siku ya Kiyama utakuwa na kesi ya kujibu. Tayib, faulaika yaqrauna kitabahum, wanaopewa mafaili yao kwa mkono wa kiume watasoma madaftari yao, wala yudhlamuna fatila, hawatudhulumiwa hata ule ugozi wa kokwa yatende. Baina ya kokwa na kokwa kuna ugozi pale kati. Amali iwe ndogo kiasi kile, siku ya Kiyama utaikuta amali yako hiyo, ikiwa kheri utalipwa, ikiwa shari utalipwa. Na ndio wasia wa mzee Luqmanul Hakim, anamwambia mwanawe, in habatin fatakum fi samawati au fil ardi yati biha Allah. Elewa, siku ya Kiyama Mungu ataleta amali. Tumefahamiana? Tayib, wala yudhlamuna fatila waman kana fi hadhihi a'ma, na mtu yoyote hapa duniani atakayekuwa moyo wake umepofua, hauoni ukweli huu, hauoni uhakika huu, hauoni msimamo huu wa Allah tabaraka wa taala, basi fahuwa fil akhirati a'ma, mtu huyo na kiyama ndiyo kipofu, wa adhallu sabila, na atakuwa amepotea sana njia ya kufika katika salama na radhi za Allah. Kama hukupata mwanga hapa duniani, ukaikubali haki hapa duniani, ukayaepuka makatazo ya Allah hapa duniani, elewa hutopata mwangaza wakati wa kuvuliwa roho, wala hutopata mwangaza utakapokuwa kaburini. Hata kama watakaa watu wiki nzima pale wanakwambia tu qul Allahu rabbi, qul Allahu rabbi wa Muhammadu nabii, sema, wanakukongotea wakae wiki nzima, huwezi kuipata kauli hiyo kuijibu Allahu rabbi. Lianna Allah subhanahu yaqulu yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ukitoka na la ilaha illa Allah hapa duniani, kaburini hata kama ukusomewa talqini itakuja tu, maana wewe na la ilaha illa Allah ushakuwa watu mliotengeneza mahusiano. Mfahamu eh? Itakuja la ilaha illa Allah, uwe ndani ya tumbo la samaki, itakuja la ilaha illa Allah. Nabii Allah Yunus anamezwa na samaki ndani ya bahari, huko huko yamekuja maneno aliyokuwa anaishi nayo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu alimuokoa, hakumuokoa? Basi ukitaka salama popote pale, anza kushikamana la ilaha illa Allah.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.